Snitch ni ngoma ambayo pia ilikuwa kama unawachana watu ambao hawaamini na kipaji chako ambacho unakifanya.
Albatila wa tamama makarim al-akhlaq salawatullah taslimatu alayhi wa ala ali ashabihi
Ndio.
Na moja kati ya watu ambao uliwachana ni pamoja na Shamsa, si ndivyo?
alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.
Watu wanaona kama nimemchana Shamsa, lakini
Amma baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimesimama hapa kwa niaba
kisanaa zaidi ni kwamba watu unapopata maneno na wewe unatafuta namna ya kujibu. Yani kwa hiyo tunakuwa kama kuna maongezi, conversation, kwamba wewe wenyewe wanasema Rose hawezi, lakini unapotoa ngoma wanapata nafasi tena ya kusikiliza na mimi kama mimi napata nafasi ya kuongea kile ambacho kipo moyoni.
ya kituo chetu cha watoto yatima cha Kuama ambacho kinapatikana Sinza Mori, mtaa wa Ngamia, kutoa shukrani za dhati kwa dada yetu Shilole
Okay.
Kwa hiyo sio kuchana, ni namna ya kufikisha ujumbe.
kwa kutualika kuwa naye katika siku
Okay.
Yeah.
ya leo katika iftar.
Ulivyopata ile comment ya Shamsa kwamba anasema hujui kuimba na uendelee Bongo Movie, ulichukuliaje?
Tunamwombea kila la kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amkunjulie kila mambo yake yaliyokuwa mazito, ampe umri mrefu na amjalie aingie katika ndoa yake, ndoa iwe yenye furaha na amani kabisa.
Nilichukulia kawaida kwa sababu hata wakati tuna plani kutoa nyimbo tulijua kabisa kwamba tutapata negative comment na positive comment. Kwa hiyo tulivyopata ile tulipata kama negative, lakini haikutusumbua kwa sababu tayari tulikuwa tuko tayari kupokea any comment.
Allah awajalie vizazi vilivyokuwa vizuri sana. Haya ni katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu
Yeah.
Tumeona umeenda kwa stage pale kidogo ukatupa ladha japo kwa ufupi sana.
Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa waja wetu kwamba tusisahau watoto yatima, kwa sababu wao pia kama sisi.
Shamsa namuuliza umemsikiliza Ndauka amekiwasha pale, anasema hajaelewa chochote, amekukataa
Kwa hiyo dada yetu alivyotufanyia hivi hivi, basi na sisi tunashukuru sana.
Shamsa nimewaambia, Shamsa ananipenda na ananipenda sana, lakini ana namna yake ya kufikisha mapenzi yake kwangu, na ile namna ya kunikataa ni namna ya yeye kufikisha mapenzi yangu, yani mapenzi yake kwangu.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kila la kheri. Sisi wote tumekusanyika hapa pamoja na vijana wote wanao furaha kubwa ya kukutana na watu mbalimbali, wasanii mbalimbali wakiongozwa na dada yetu Shilole.
Nadhani wote mmeona nilivyoingia anacheka cheka tu, hana cha kuongea. Kwa hiyo
Wote tunasema tunamshukuru Allah kwa kukutanisha katika jamhuri
na ukamwambia akalaniwa vikoba.
mi rafiki yangu aniambie kama kuna sehemu amekwama, tumalizane na mambo ya vikoba.
hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie funga zetu.
Fresh.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Basi sawa, haina noma.
Asante sana nashukuru.
awasamehe.
Tuseme umekuwa tofauti kidogo ki issue ambazo zinaendelea wewe pamoja na Shamsa Ford na I mean Rose Ndauka kutokana na ngoma ambazo amekuwa akizitoa. Kwa nini hasa umekuwa tofauti na nini hasa umekiona kwa Rose Ndauka ambacho pengine unahisi Rose Ndauka anakikosa aongeze kwenye muziki wake?
Kitu gani? Unajua katika watu watano naweza nikasema Bongo Movie wanawake ninawapenda watano, huwezi kumwacha Rose Ndauka.
Okay.
Yeah, ni mtu ambaye nampenda sana kupitiliza. And na kama mtu unampenda, unapenda kumwambia ukweli.
Okay.
Yeah, kwa mimi naona tu hajui kuimba, that's it.
Na baadhi ya watu wanasema kwamba hii unaitumia kama opportunity wewe ya kupush mziki wake pia kuwa negative kwa upande wake. Hiyo wewe unaitolea majibu gani?
Yaani mimi na upushi mziki wake.
Kwa kutumia negativity ya kumcrush.
And maybe kama anavyokuwa negative naye nampush ni jambo la heri kwa sababu pia nampenda, lakini mimi kiukweli Milos na akili hip hop ile mimi naonaga kama ana njia yake ni kama ya Mrisho Mpoto.
Okay.
Yeah.
Kwa unafikiri nini akifanya Rose Ndauka ili uweze kumkubali sasa kwenye mziki wake?
Unajua Rose ni mwanamke mzuri sana, hajakaa ki hip hop.
Waandishi wa habari, nadhani ningepata muda saizi kidogo wa kuwapa wenzangu zawadi, alafu nikaendelea kuwahoji ili tuendelee na vitu vingine, si ndio?
Yaani labda angejaribu kuimba taarabu au nyimbo kidogo za taratibu taratibu, lakini sio hip hop.
Ewa,
Yeah.
Okay. Sasa unaposema taarabu na kati unaona kabisa mtu amekuja kwenye mziki wa hip hop na baadhi ya watu pia wanakuja wanasema kwamba anaimba vizuri. Na taarabu sidhani kama inaweza ikawa ni kitu ambacho watu watakipokea pia. Wewe unafikiri kwa nini hasa aimbe taarabu?
Aimbe taarabu kwa sababu muonekano wake ni wa kitaarabu mzuri hivyo, lakini ki hip hop hajakaa. Si unaona hata kwenye video yake ile ambayo ametoa ile ya Snitch.
Okay.
Ile video yake kuna sehemu kavaa kitenge na laba, huyu mwana hip hop anavaa kitenge na laba mle. Kuna nani? Yaani mimi naona tu yani angetulizana tu. That's it. Yeah.
Okay.
mwacheni mtu Shamsi.
Okay, tayari wajua. Basi asante sana.
Nashukuru ndugu yangu. Asante.
Kwenye swala la vikoba, nilikuwa unadaiwa vikoba?
Kikoba. Kwani yeye anadaiwa?
Unadaiwa? Yuko tayari kukulipia, unamwambiaje?
Ana hela kunilipia Rose. Ila kweli nadaiwa, angemlipia mdogo wake naye anadaiwa kule.